Bana, mimi na imani umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa Paula, na Paula ameanza kusikika vizuri kabisa pa Tanzania kuanzia miaka 2017 16 pale, lakini alipoanza kudate na Rayvanny kuanzia mwaka 2020 pale ndo Paula akawa ni mtu ambaye anasikika sana na vitu kama hivyo. Lakini kuna utofauti ambao Paula nao na wanawake wengine kabisa, na watu wengi wanasema hapa Paula itabidi afanye juu chini ajirekebishe. Unajua kuna interview moja ambayo Marioo alifanyiwa, na kwenye hiyo interview kuna huyu mtangazaji alimuuliza Marioo kwamba ni chakula gani ambacho anapenda kupikiwa na Paula. Moja kwa moja Marioo akasema kwamba Paula ni mtu ambaye hapiki mara kwa mara, yani ni mtu ambaye hapendelei kupika, na hilo ndio jambo ambalo Marioo aliweza kufunguka moja kwa moja kupitia hiyo interview, na watu wengi wakasema Paula, hapa itabidi uweze ukakaa vizuri kabisa na uanze kumpikia mpenzi wako. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wakaanza kumshauri Paula kwamba ajitahidi sana, kwamba hata kama hajui kupika basi ajitahidi aanze kujifunza kupika na aweze kumpikia Marioo. Unajua chakula cha kupikiwa na mke mara nyingi sana kinakuwa ni chakula kitamu na vitu kama hivyo, na mara nyingi sana ukiwa na mwanamke ambaye hajui kupika hivyo inakuwa ni ngumu sana hata penzi kudumu. Sasa leo hii Paula ametusikia na amesema hapana, itabidi niwaoneshe vizuri kabisa kwamba mimi najua kupika, na sasa hivi taratibu tutaanza kuona ratiba za Paula na vitu kama hivyo. Kwa mara ya kwanza leo hii Paula ametuonesha video akiwa sokoni hapa anafanya shopping ya manjumati hapa, vyakula, viazi na vitu kama hizo, nyanya na hoho, ili tuanze kumpikia Marioo. Watu wengi wanasema Paula, hapo utakuwa umetufurahisha zaidi, lakini pia umejitahidi kuwa mke bora na wife material. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anampongeza sana Paula, kwa sababu sasa hivi Paula ameanza taratibu kutufurahisha Tanzania, na ndivyo hivyo ametuonyesha video hii akiwa shopping hapa, anafanya anahemea, ananunua vitu mbalimbali kwa ajili tu ya kumpikia mumewe. Hili ni jambo ambalo limetufurahisha sana, na mimi na wewe tunasubiri tuone kwamba Paula akiingia jikoni atakuwaje, kwa sababu hata siku moja hatujawahi kubahatika kuona video au picha ikimuonyesha Paula anapika na vitu kama hivyo. Hivyo mimi na wewe wote tuna hamu tu ya kuona sasa Paula akiwa jikoni anafananaje. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.